Nataka kukuulizaje? Swali ya kutoa mimba ni wewe ndio ulimwambia?
Mimi sikumwambia.
Na ametoa wapi hiyo maneno? Ametoa hiyo maneno.
Mimi nikiwa mdogo nilikuwa nasikia rumors. Mom alitaka kuniua. Mimi nikasema kama alitaka kuniua, which means mimi si mtoto wake. Mtu hapo mimi si kwanza hata simjui ni nani.
Aya, sasa mimi pia sikujui.
Wacha,
Anataka kuongea nini sasa?
Hebu wacha hiyo mchezo mko nayo. Wacha hiyo mchezo. Leila, wacha tusolve hii kitu pole pole.
Mimi nina mchezo. Utasikiaje?
Security itakuja hapa mlete shida. Si utulie ni solve hii kitu pole pole.
Kuja niambie, hata huyo security aniambie kama amezaa.
Rehema fanya.
Umwambie nani aende?
Ndio maana hata hamwezi endelea. Ngoja.
Si mtanishika hapa katikati. Fanya aje Leila?
Hebu kwanza ile kaa huko.
Leila, tulia. Rehema, enda mamako hapo director.
Hebu endeni.
Sasa mtakati mnisaidie kidogo tufanye situation itulie kidogo.
Huyu kwanza si andi yangu saa hii. Umeona?
Ni nani?
Huyu saa hii ni mchumba wangu.
What?
Eh.
Mchumba wako like unajisikia?
Bro, nataka kuoa anti yako.
Unajisikia?
Huyu si andi yangu.
Yako.
Si andi yangu.
My sister.
Unajisikia wewe? Hata wewe mwenyewe huoni ukiharibu nyumba ya sister yako?
Unajisikia ukiongea?
Naribu nyumba yake aje? Naribu nyumba yake aje?
Lakini wewe si huyu ni kijana yako. Si wewe ni anti yake? Guys, hata ndo masaa ndo imekaribia. So ndo tumekaa hapa penye at least akimuona maybe anaweza tell ndo ule maybe hapa leo hakuna watu wengi airport sana. Leo hakuna watu wengi. So si ulisema ukimuona kwa umbali unaweza tell ulisema anaitwa Rashid.
Naam.
So ukimuona kwa umbali maybe si unaweza tell ndo ule.
Ndio.
Ama tena utaacha tena apite tushinde hapa mpaka masaa ishe.
Namjua mwanangu, ni mwanangu. Namjua. Naam.
So let's hope for the best ikuwe ni kama maybe alinyamanza pale ikakuwa ni kama maybe anakuja kukusurprise nini, sababu amekuwa akiongea na dadake, sio?
Naam.
So wacha tuseme tu maybe alikuwa amenyamanza ile kitu mliagree na yeye kwamba akuje afanye, akikuja itakuwa sawa, si ndio?
Ndio.
So
Ni yeye anamsurprise.
Mama ndo ana surprise Rashid.
Ana surprise kijana. She's the surprise.
Oh. Ni sawa tu, so utaangalia angalia mama uone venye maybe asipite tena tuanze ikuwe shida kumtafuta tafuta hapa.
Okay.
Isikuwe ni kama ni ile tunangoja yeye amepita nje ingine ameenda kwingine, si itakuwa mbaya.
Ndio.
Pia leo watu si wengi hapa sana airport.
Hata ndo huyu anakuja.
Si ndio yule?
Ndo huyu.
Ameonekana?
Ndio yule anaenda.
Hebu director tufike huko. Director nifuate mbio tafadhali. Mambo ni noma. Director nifuate. Wacha sister aenda amkute kwanza Leila. Utakuja tu.
Kuja pole pole.
Wacha nitangulie niwakute kwanza.
Umefika? Na hata huwezi nitafuta, nimekutafuta huku sikuoni.
Basi nilikuwa nimeshakwambia. Nakaa.
Sawa, niko hapa. Tuko na mama.
Umekuja. Salim. Sisi yani ulijua Rashid anakuja waja kumchukua na uniambie?
Kuambia anakuja.
Hakuniambia, mimi sikujua yaja.
Nimekuja na yeye, nimekuja kumchukua.
Na si ungeniambia we dadangu.
Kama hajakwambia na ni mtoto wako.
Unataka kusema huyu ni
Sasa ungemkujia kwa nyumba mkuje pamoja.
Kujia tuje pamoja na wewe, ni dadangu huyu. Yanifuata dadangu.
Huyu ni sister yako, tuseme ni sister yako.
Dadangu tumbo moja. Eh.
Oh. Sema wewe ni sister ya huyu?
Mm.
Unaitwaje?
Naitwa Emma.
Emma, umekuja Rashid kama kijana wako umetangulia, si ungeambia hata mamake mkuje naye na sister yake hapa?
Kwani kumwambia?
Ati mbona hakumwambia?
Si alifaa mwambie, si ni mtoto wake.
Na mbona uko na maubaya hivyo?
Mimi sina ubaya.
Umeulizwa tu kwa upole. Mbona uko na maubaya?
Nikuulize huyu ni sister?
Ni vibaya nikikuuliza unakujia mwanangu na uji kunichukua tuje tukamchukue pamoja? Ni mbaya kukuuliza hivyo? Mbona ukanijibu na madharau?
Mliongea pamoja? Mliongea na yeye?
Waliongea naye huyu unauliza kama huyu wale.
Mliongea na auntie mkuje akuje kuchukue.
Mimi nilikuwa nishamwambia. Akuja nichukue.
Kwani uliambia ndiye yake akuja kuchukue?
For now huyu si andi saa hii.
Ati?
Ati for now si anti yako.
Huyu si andi yangu.
Ni nani?
Huyu ni mpenzi wangu.
Ati?
Mpenzi wako.
Rashid mpenzi wako?
Like
Dadangu mpenzi wako kivipi?
Hivyo tu.
Hivyo aje auntie?
Auntie, siongee, siongee. Like
Sis,
Niongee nini? Niongee nini? Si ameshakwambia?
Yaani wewe
kivipi?
Ngoja, like mpenzi wako mmekuwa mkiongea?
Si ni bwanangu ama?
Bwana
Tangu lini?
unaita mtoto wako bwanako?
Tangu lini?
Mtoto wangu wapi?
Ngoja, ngoja, ngoja,
Tangu lini?
Mtoto wangu wapi?
ngoja.
Mtoto wangu
Msipigane lakini security italeta shida. Niwaulize, wewe unaita huyu bwanako? Mtoto wako unaita bwanako wewe?
Eh.
Si nimesikia wewe ni anti yake?
Eh.
Mtoto wa sis, mtoto wangu, mtoto wako,
Mtoto wako, mtoto wa sistako si mtoto wako.
Uliza Rashid.
bwanako Rashid
Amuulize nini?
Amuulize hivi.
aje mule aje mule au aje kivipi?
Mlipatana online ama how did it start?
Sasa ilikuwa hivi, mimi nikiwa mdogo nilikuwa nasikia rumors.
Eh,
Mom alitaka kuniua. Mimi nikasema kama alitaka kuniua, which means mimi si mtoto wake.
So nataka umesema huyu ni sister yako kweli kweli?
Dadangu tumbo moja, mimi ndio wa kwanza, ananifuata, nafuatwa na kijana alafu yeye.
Eh. Wewe unaitwaje?
Naitwa Emma.
Unaitwa Emma?
Eh.
Huyu ni sister yako kweli kweli vile anasema?
Eh.
Mm. So umekujia kijana wenyu, huyu ni unajua huyu ni kama kijana yako. So umemkujiaje bila kuambia hata mama yake?
Kwani si nilikuwa nafikiri amemwambia?
Ulikuwa unafikiria amemwambia?
Eh.
Na wewe unafikiria kitu umefanya ni vizuri?
Na si ungekuja kwa nyumba
Sasa kama ni mtoto wenyu, si anaweza mwambia?
Wewe mwenyewe like huyu mtoto umeona akizaliwa, unafanya kitu mzuri?
Kitu gani nimefanya mbaya? Kitu gani nimefanya mbaya?
Auntie, make it make sense. Huyu ni mtoto wa dadako.
Haya, muulize.
Na wewe hamkufanya introduction, hata hujai niambia kuhusu huyu.
uliambia anti yako unakuja?
Mimi nilikuwa nisha
Tumekuwa tukiongea, hujai niambia kitu.
hapo. Mimi nilianza huyu kwanza si auntie yenu, si auntie yangu saa hii. Umeona?
Ni nani?
Huyu saa hii ni mchumba wangu.
Mu what?
Eh.
Mchumba wako, like unajisikia?
Hey,
Bro, nataka kuoa anti yako.
Unajisikia?
Huyu si auntie yangu.
dadangu mchumba yako, my sister,
Si auntie yangu.
Unajisikia wewe? Hata wewe mwenyewe huoni ukiharibu nyumba ya sister yako?
Unajisikia ukiongea?
Naharibu nyumba yake aje? Naharibu nyumba yake aje?
Huyu ni mtoto wako, ni kama mtoto wako.
Lakini wewe si huyu ni kijana yako, si wewe ni anti yake?
Si huyu ni kijana yako,
Huyu sahii ni si kijana wangu, ni bwanangu.
Wewe huyu ni kama kijana wako, unajua mamake, mbona unafanya hivyo?
bwanako aje?
Hata wewe ukifanyiwa hivyo utasikia aje?
Bwanako kivipi?
Muulize kujibu.
Dadangu, anti yako aje mkakuwa mabwana na bibi?
Acha madharau auntie, acha madharau.
Wewe hata tunachelewa.
Kitu ya kwanza.
Si twende, swita twende.
Ah, ngoja,
Mwende aje wapi?
Ah, tunaenda.
Mwende wapi?
Ngoja msipigane lakini msipigane.
No,
Fanya aje?
Hakuna mahali wanaenda.
niambie, niambie. Wewe ungefanyaje?
Huyu anadharau mamangu aje.
Okay.
Wewe ungefanyaje? Dadako akifanya hivyo ungefanyaje basi?
Wacha wacha. Okay, wacha niulize huyu bro. Bro, mbona hukuambia mamako ulikuwa unakuja? Ni sister yako tu alikuwa anajua.
Na hata mimi tumekuwa tukiongea, hajai niambia kitu.
Hata huko muhimu. Mm.
Huyu auntie amekuwa akikuja kwetu, hajai sema kitu.
Oh, pia huyu anti alikuwa anakuja kwenyu?
Anaishi huyu kijana ametoka nyumbani 5 years ago.
Anaishi, aliishi mpaka kwetu. Yeye ndiye amelea huyu
Mm. Huyu ndo amelea.
huyu, yaani amewalea wote
Eh.
Anataka
wawili.
Mm.
kujifanya hamjui.
Sasa wacha niulize huyu bro, mbona hukuambia mamako kwamba ulikuwa unakuja?
Niambie
Bro, acha mimi nikwambie.
Mm.
Saa hii mom, mimi nilikuwa mdogo nilikuwa nasikia rumors.
Mhm.
Mom alitaka kutoa mimba yangu
Mm.
aje
aniue.
Sasa mimba yako na kuoa dadake, like are you revenging ama hiyo ni nini unafanya?
mimba yako aje na aje una revenge ama vipi? Na nani amekwambia hiyo maneno yote?
Ni yeye umembrainwash.
Nimemwambia wapi? Nimembrainwash wapi? Wewe twende.
Amejulia wapi?
Okay, pole pole tu.
Muende, muende, hakuna mahali mnaenda.
Hebu ngoja ngoja.
Mnaenda wapi?
Fanya aje?
Hakuna mahali mnaenda.
Wacha tuulize hii kitu pole pole tupate jibu. Bro, nani alikuambia kwamba mamako alikuwa anataka kutoa mimba yako?
Watu wa kwao.
Watu wa kwetu ni akina nani?
Watu wa kwao ni akina nani? Huyu.
Ni huyu
Ehe, huyu ni akina watu wa kwao.
Hiyo kusumbua mtoto ndio maana umekaa miaka mingi huwezi kaa na bwana.
na ni yeye ndio tumeishi naye.
Eh, sasa umeona ukae
Nimemsumbua aje?
Ah ah.
Oh, so ukaona uchukue mtoto wangu, umeona ukachukue mtoto wangu, sio?
Sawa sawa. Fanya aje? Fanya hivi.
Umeona uchukue mtoto wangu,
Ngoja ngoja Leila. Ngoja tutulie na Rehema. Ngoja.
Ameona achukue mtoto wake kama revenge ama?
Ndo tunauliza kwani?
nimeshindwa kukaa na mume, ukaona uchukue mtoto wangu ndio uniweze.
Ndio sasa wewe pia uitwe mke.
So nataka nikuulize wewe, umesema unaitwa Emma?
Ndio uitwe mke na mtoto wangu. Nataka kukuuliza.
Sasa
Aje? Swali ya kutoa mimba ni wewe ndio ulimwambia?
Mimi sikumwambia.
Na
Na ametoa wapi hiyo maneno? Ametoa hiyo maneno wapi?
Muulize, muulize
security italeta shida. Leila wacha. Ah ah ah.
Hiyo maneno alitoa maneno,
Sawa. Security italeta shida. Leila, Leila ngoja.
usinishike, usinishike, wacha kunishika.
Fanya aje? Leila, Leila, Leila.
Hiyo maneno ya kukutoa, nataka kukutoa ni ulitoa wapi?
Na anajifanya hapa sahii aongei.
Kwanza hebu kwanza niachilie.
Ebu
Nikuachilie nini? Ulitoa hiyo maneno wapi?
Niachilie kwanza.
Leila, security italeta shida bwana.
Unajua nilikuleta na ni mimi ndio ninaweza
Eh.
Mwachilie aendi, hata hiyo.
kukutoa.
Director sasa
Mimi ndio nilikutoa kuleta na ni mimi ndio nitakurudisha.
waachilia, waachilia nguo yake, waachilia nguo.
Nikuachilie aje? Nani alikuwa
Aya, ongea, ongea.
Mwasini nini?
Wewe anti yake enda hivi. Wacha.
Nani alikwambia nataka kumtoa?
Security italeta shida Leila. Hebu simama hivi kwanza.
Nani alimwambia huyu ng'ombe nataka kumtoa?
Ngoja. Sawa. Sikia, unajua tunataka kusolve. Sawa.
Umekuwa ukijulia hizo vitu na
Rehema nyamaza.
Hizo maneno umejua hiyo muda yote. Na huwezi niongelesha uniulize.
Sawa.
Mtu anataka kukutoa anaweza kukuzaa, akulee, akusomeshe, akushughulikie, uende ufanye kazi urudi.
Okay.
Eti unarudi useme eti nataka kukutoa. Uende ukushikane na dadangu, dadangu.
Okay, tufanye hivi Leila. Wacha tuongee kitu polepole tutafute jibu. So isikuwe ati mnataka kupigana.
Upole gani? Upole gani?
Security hapa wataleta shida na mtaenda bila kupata jibu.
Upole ipi? No, upole gani?
Aseme kitu inaendelea.
Upole ipi hapo wataka?
Wacha tu niwaulize.
Dadangu aniambie ni nini alikuwa amepanga. Ana nia gani na familia yangu? Hiyo tu.
Okay, ulikuwa na mbona unafanya hivyo? Wewe unataka kuolewa na ni mtoto wa dadako.
Mtoto wake.
Mtoto wake aje?
Huyu ni kama mtoto wako lakini.
Muulize, muulize madharau gani niko nayo?
Ongea useme ni nini uliambia huyu kijana.
Madharau gani? Mimi sikumwambia, muulize, si ndio huyu ako hapa na ni mtu mkubwa.
Ulimwambia na mbona hivi ikafanyika?
Okay, nyamaza.
Hivi vyote vikafanyika kwa nini?
Rashid, mbona umeamua kuoa anti yako sasa? Unajua hii ni anti yako, unajua unafanya vibaya.
Bro, hapo hakuna kitu yenye nasema ati nafanya vibaya. Mi kwanza nataka kuambia saa hii, ile wakati Andy alikuja anakuja kututembelea, mama alikuwa ananiacha na yeye. So unajua zile reaction zangu na zake zilikuwa zina vibe.
Ati
Aje? Una vibe na anti yako?
oh bro, unaongea nini? Ati reaction zako na anti yako?
Eh.
Aha.
Unajisikia?
Sasa hapo ndo tulianzia na yeye sasa kubush.
Hata hii
Aje?
Hadi saa hii vile tunaongea hivi, vile tunaongea hivi sisi huyo mtu mwenye ako na yeye saa hii ni wangu huyo mtu hii.
ni kama uliweza unajisikia?
Hey!
Ati mtoto umezaa na anti yako mtoto?
Ai, of course.
Lini? Lini?
Ah, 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 ah.
Lini?
Wacha wacha, msipigane tena.
Ngoja, ngoja, ngoja,
Nimewaambia msipigane. Leila kuwa mpole. Leila kuwa mpole. Ati mmezaa na anti yako?
Eh, mtoto saa hii ni 5. Saa hii I think mtoto yako 5 years tangu niende.
Wewe mmezaa na kijana yako, unajua ni kijana yako.
Eh, eh.
Wako anakuanga wa bradhangu.
So bro, utaki mamako sasa?
Kwanza huyu si mama yangu. Mimi sijui mbona sisi umekuja na yeye. Mimi nakulaumu.
Mimi sio mamangu.
Mimi pia sio sistako.
Ni sawa.
Huyu ni mamangu. Sasa huyu sio mamako lakini ni mamangu.
Mimi sio mamako.
Mimi kwanza si mama.
So bro, kitu nafanya ukatae mamako ni sababu ulisikia alikuwa anataka kutoa mimba yako.
Kutoa mimba yangu aniue.
Hiyo maneno ulitoa wapi? Unajua hiyo si kitu ati nini.
Hiyo maneno ulitoa wapi?
Wacha niwaulize sababu
Rashid, hiyo maneno ulitoa? Maneno ulitoa wapi hiyo maneno?
Niliambiwa ni
uliambiwa na nani? Si useme nani alikwambia maneno?
Uliambiwa na nani hiyo maneno? Ndio ukuje uniambie mimi si mamako. Hiyo maneno uliambiwa na nani?
Kitu ya kwanza mimi niliambiwa na nani? Na my auntie. Akasema
Huyu mwenye ako hapa ndo alikwambia hivyo.
sasa, akasema yeye alitaka kuniua, na ya pili we hata mimi sijui mbona umekuja hapa na sijai kuongelesha tangu niende.
So sikuwa nikuje.
So bro, nakataa mamako?
Huko kuje
Usinishike,
Ah ah, Leila.
Ngoja, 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 ngoja.
kwanza niachilie.
Okay, ebu shika mamako hapo.
Mami, ngoja, ngoja.
Rema, shika mamako hivyo.
Hebu kwanza hata si tuende.
We unajua wewe ndo mwenye makosa tena.
Hakuna shida, makosa ni nini tunaenda.
Ngoja, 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 mwache, mwache.
Ebu Rema mshike hivyo. Wewe ndo mwenye makosa.
Kwanza unajua
Wewe ndio mwenye makosa, unamletea nini?
Sikia.
Maana umewaleta kwa nini?
bro, kwanza unajua sasa wewe ndio umefanya hii makosa yote haingepatikana.
Wewe ndio umefanya hizi vitu.
Mimi nakulaumu kwanza wewe na sisi.
Ah ah. Ebu nani? Rehema, shika mamako kwa ndapo hivyo. Bro, huyu ni anti yako. Na unaongea sana na wewe ndio uko na makosa. Si uone huyu ni mtoto wako
Na wewe kwa nini umekuja na yeye? Kwa nini?
Assume hii kitu yote
na yeye.
You mean ulikuwa unajua wewe ndio umeleta hizi shida
Wewe uone unafanya makosa?
assume hii kitu yote ni wewe ungefanyiwa.
zote.
Hebu mchukue akae huko.
Hii kitu yote ni wewe ungefanyiwa.
Rehema mchukue, kachukua mamako akae huko. Wewe bro, makosa ni yako.
Si kwanza mimi hapo mimi sioni makosa yangu, nasema makosa ni yangu.
Wewe kwanza uko na makosa sana.
Mimi nilifanya kitu mimi mwenyewe nimeamua. Kwanza achana na life yangu, mimi sasa niendelee na familia yangu.
Lakini si huyu ni mamako amekuzaa.
Mimi sitaki kujua kama alinizaa, mimi na assume mimi nilikufa.
Ndio uoe nani anti yako sasa.
Eh, mimi niliassume nilikufa, mimi si yuko. Ndio maana nataka kwanza life yangu. Hebu kwanza
Wacha.
Ngoja, ngoja.
mimi kwanza nalaumu Rehema kuja na huyo mtu hapo, mimi si kwanza hata simjui ni nani.
Fanya aje Leila? Eh.
Aya, sasa mimi pia sikujui.
unijui. Unijui, unijui.
Wacha.
Anataka kuongea nini?
Unijui.
Anataka kuongea nini sasa?
Eh,
Hebu wacha hiyo mchezo mko nayo. Wacha hiyo mchezo. Leila,
Mimi nina mchezo.
Twende.
wacha tusolve hii kitu pole pole.
Mtoto wako akikwambia kujua utasikiaje?
Security itakuja hapa mlete shida. Si utulie ni solve hii kitu pole pole.
Wacha security kuja aniambie, hata huyo security aniambie kama amezaa.
Ngoja, hakuna kitu cha security, hakuna kitu cha security.
Okay, ndo nasema aje?
Mtoto wako akiambia kujua utasikiaje?
Ni vibaya bro, pia uko na makosa. Unaona mamaka amekasirika juu vitu unafanya.
Tuende nyumbani. Hiyo beef yenye mmekuwa nayo msilete hapa drama.
Si ndo nawaambia. Huwezi kuja drama, ona sasa imeleta shida, mamaka analia bro.
cha kwanza nataka kumlaumu wewe.
Delete namba yangu, forget about me.
Because saa hii Hadi hizo support nilikuwa nakupea, saa hii siwezi kupea.
Bro, wewe unafurahia mamako analia hapa? Unafurahia mamako akilia?
Huyu si mamangu.
Ukisema eti tuende.
Hakuna shida.
Mtoto wako tuende.
Nini?
We na we kuwa na adabu, unaolewa na mtoto wako aje? Wacha. Hebu
Maisha.
Rehema fanya
Umwambia nani aende?
Ndio maana hata hamwezi endelea. Ngoja
Si mtanishika hapa katikati. Fanya aje Leila?
Hebu kwanza enda kaa huko.
Leila, tulia. Rehema, enda mamako hapo director.
Hebu endeni.
Sasa mtakati mnisaidie kidogo tufanye situation itulie kidogo. Ona sasa mamako analia bro.
Acha aende, mimi sitaki kujua.
Director utakati ukuje unisaidie tuwachukue hao watu wakae.